Bila shaka mtazamaji, ukiwa nami ni Nadra Chombo kuenda mrama. Siko peke yangu, upande wa pili wa studio ninaye mwenzangu kwa lugha ishara anayefahamika Motava Mongeli, na kusihi tuandamane hadi tamati. Zaidi ya wafanyikazi 400 wa sekta ya hoteli kutoka ukanda wa Pwani wamepata vyeti vinavyotambuliwa kitaifa kupitia mpango wa utambuzi wa ujuzi uliopatikana kupitia uzoefu wa uboreshaji wa ujuzi unaolenga kuthibitisha ujuzi wa wafanyikazi wenye uzoefu lakini wasio na vyeti rasmi. Wadau wa sekta hiyo wametoa wito wa kupanuliwa kwa mafunzo, kuongezwa kwa ufadhili wa kufanyika kwa mageuzi ya sera ili kuimarisha sekta ya utalii na ushindani wa kimataifa. Mwanahabari Jacinta Haweri anatuanzisha taarifa zetu jioni ya leo.
Katika mafunzo ya wiki 2 yaliyoandaliwa na Mfuko wa Utalii kwa ushirikiano na Idara ya Serikali ya Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Amali TVET, zaidi ya wafanyikazi 400 wa sekta ya hoteli kutoka Pwani wamehitimu kupitia mpango wa kuboresha ujuzi unaolenga kutambua rasmi ujuzi walioupata kazini. Akizungumza wakati wa hafla ya kuhitimu katika Chuo cha Kitaifa cha Ufundi cha Kenya Coast, mkurugenzi wa TVET katika Wizara ya Elimu Daktari Joseph Kanyi alisema serikali iliidhinisha mpango huo mwaka wa 2024 ili kuwawezesha watu wenye ujuzi lakini wasio na sifa rasmi kupata vyeti vinavyotambuliwa kitaifa.
Have been able to go out there, look for the people with skills and are not been documented, recognized, and we get them together. Some require some upskilling, we do the upskilling. Others require just assessment, and the ones we are able to assess them, we place them accordingly according to the level of the skills they have, and we recognize by way of giving certificates. And when they get that certificate, now opportunities open up. They can either come back now, they can join from that level through education.
Maafisa wamesema mpango huo tayari umetekelezwa katika maeneo mbalimbali nchini ukilenga kuainisha ujuzi wa wafanyikazi wa viwango vya sekta pamoja na kuboresha utoaji wa huduma. Wadau wa sekta ya hoteli wamesema mpango huo unaziba pengo kati ya uzoefu wa kazi na uthibitishaji rasmi wa ujuzi huku ukiimarisha fursa za maendeleo ya taaluma.
Recognition of prior learning has been inscribed. It is in their curriculum and training, and we have partnered with TVET so that we recognize those who are in the training. The 2 weeks which has been ongoing here has been the 24th cohort. That means we've done the same trainings all over the country. We've done in Turkana, in Kisumu, Nakuru, Nairobi, Nyeri, all over.
Wadau hao pia waliitaka serikali kupanua mafunzo hayo na kufungua zaidi anga ya Kenya kwa safari za moja kwa moja za kimataifa ili kuongeza idadi ya watalii na kuunda nafasi zaidi za ajira.
Na zidi kuirai serikali itupatie anga huru kwamba ndege za moja kwa moja ziweze kuja hapa pwani yetu na tuweze kuongeza idadi ya wageni ambao tuko nao.
So many youths who have gone to school or have not gone to school, but they have skills. But because of the inability to pay school fees, do not have the opportunity to go through formal training. But with the skills that they have, that they have learned on the job this time, in this country, in Kenya, they can now be recognized.
Mpango huo unatarajiwa kuimarisha utambuzi wa ujuzi, kukuza maendeleo ya taaluma na kusaidia kufanikisha malengo ya Kenya ya kukuza sekta ya utalii. Jacinta Haweri,